Mambo vipi mwanamichezo wa Mawengi TV? Sisi ni watu wa michezo kama kawaida, tunazungumza habari za michezo na kuzichambua kwa uzuri kabisa, tukiwa na watu wa michezo ambao wao ndio wenye michezo yao, ndio wao ndio wameasisi michezo. Mimi ni Benedicto Misana. Leo tunakwenda kuizigusia kidogo kikosi cha wananchi ambacho chenyewe kimefanya usajili wa nyota kadhaa, lakini moja kati ya usajili ambao umefanyika ni eneo la ushambuliaji ambalo mashabiki wa Yanga wamekuwa wakilia nayo kila kukicha, kila siku nasikia kwamba eneo la ushambuliaji ni butu kwa upande wa kikosi chao. Lakini pembeni nimekutanisha naye mwananchi Lialia akiwa ametia uzi wake, ambaye yeye tutakuja kuzungumza naye akitupa tathmini fupi kuhusiana tu na usajili ambao umefanyika. Je, usajili huu utakwenda kutibu kilio cha wanayanga Lialia ambao wao wanasema eneo lenu la ushambuliaji ni butu, si ndio?
Naam.
Kwanza mambo yanasemaje?
Mambo safi, habari za majukumu?
Bana ni njema kabisa.
Ndio.
Bana Joseph Guede kutoka Ivory Coast anatambulishwa kwenye kikosi cha wananchi kuchukua nafasi ya Hafidhi Konkoni ambaye ametimkia zake Ulaya. Alisema kwamba mkiniacha mimi natimkia zangu Ulaya kule, lakini kaenda bara la Asia kule.
Ndio.
Hebu kwanza kuondoka kwa Hafidhi Konkoni na kuletwa kwa Joseph Guede kuna kutasaidia pengine Yanga kupata ushindi wa magoli mengi yakiwa yanatoka safu ya ushambuliaji.
Nakushukuru mtangazaji. Sisi siku zote washabiki huwa tunataka mambo mazuri na tunasubiri sana mambo mazuri. Hafizi Konkoni ujio wake tulikuwa tunajua tumepata mtu sahihi, tumepata mtu ambaye matokeo sisi sehemu yoyote yanaweza kawa kwamba yana asilimia 90. Lakini mbadala wake tuliweza kuona kwamba alichokuwa anakifanya Hafizi ni kutuchukulia muda mwingi, kupoteza muda katika dakika 90 mpaka mpira unaisha, lakini hatufanyii chochote, hafanyi maajabu yoyote. Lakini kutokana na uangalizi kabisa wa Yanga na usimamizi na viongozi, uongozi wa Yanga umeona utafute mbadala. Mbadala hatuwezi kutolea sifa kwa sababu bado hatujaona anachokifanya yule bwana. Kwa hiyo tunasubiri kwa sababu wamemleta, tuone kwamba ndo mbadala wa Hafizi au mbadala hata wa mchezaji wetu aliyokuwepo kipindi cha nyuma Fiston Kalala Mayele, au aiza na yeye atakuwa ndo kama Hafizi. Kwa hiyo ujio wake sisi tutakapompa game hususan kama 5, tutaona huyu ni mchezaji au aweza tumeletewa mtu kama yule ambaye tumemuondoa. Sababu sisi wa mashabiki siku zote huwa tunapenda mtu anapoletwa tuone maajabu yake kwamba anafanya maajabu gani. Kwa hiyo asipofanya maajabu pia na yenyewe mashabiki tunaweza tukasema tu kwamba na yeye aende.
Amuelewi kabisa.
Hatutomuelewa, lakini tunaona mtu kwamba anafanya maajabu, hatutokubali yule mtu kwamba akae benchi. La maana tutakuwa tumeletewa mtu sahihi na tutahitaji kwamba tuone uwezo wake kwamba anafanya nini. Unajua dakika 90 mchezaji kama yuko vizuri, hata kama atakosa mechi moja mbili, tutajua kabisa kwamba ni mfumo tu wa mchezo, lakini tutaangalia mechi tatu zijazo anafanyia nini yule mchezaji. Kwa hiyo mchezaji mechi tatu akapata goli zake labda 3 4, tunaona kabisa kwamba huyu inawezekana muendelezo wa kuanzia mechi 10 anaweza akawa na goli 8 au 7. Kwa hiyo mchezaji kama ndo tunamhitaji. Sio tuletea mchezaji katika mechi 10 anapata goli 2. Au aweza mbili zenyewe anategemea, yani papatu za hapa na pale zinakuwa nyingi za mchongo mchongo.
Za mchongo mchongo.
Sasa mchezaji wa hivyo ni ngumu kwa taifa, kwa mifumo ya mpira jinsi ilivyo. Mpira ni magoli. Mambo mengine watu watafanya na nini, lakini hamna mtu anayekubali kutoka bila pointi 3 pale. Yaani pointi 3 zikishapatikana goli 2 3, yani pointi 3 za kufikia, na maana timu inaonekana inafanya vizuri sehemu yoyote kule utakapokwenda.
Sawa, ukitazama taifa ambalo anatokea Ivory Coast, taifa ambalo Yanga hivi karibuni ni sehemu kama ni shamba ya kwenda kuvuna wachezaji, wanaleta kikosini wanafanya vizuri. Kuna kina Kwasi yao, kuna kina Pacome wamefanya vizuri. Unadhani huyu naye atafuata nyayo za kina Pacome au atahitaji muda kidogo?
Na hususani msajili wetu sisi anafuatilia sana michezo, anafuatilia sana mambo ya mpira. Kwa hiyo huenda kumfuata huyu bwana, inawezekana kaisha mchungulia kwa namna nyingi sana. Akaona muendeleo wake, matokeo yake, jinsi performance yake kule aliko. Kwa hiyo ina maana ndio maana akakaa akatuliza akili, akaona kwamba mbadala wa huyu mtu ambaye nimemleta awali inawezekana nilimuona, lakini kaisha tofauti muonekano wake na sasa hivi alivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo akaona alete mbadala, maana kumfuata kwake kaisha muona kwamba yule bwana kama atakuja na yuko serious na kitu kilichomleta na kulipa faida taifa na kujipa faida yeye mwenyewe katika kazi yake, nadhani atakuwa yuko serious sana na kitu kilichomleta. Kwa hiyo anaweza akafanya mambo mazuri kuliko tunavyofikiria, lakini kama akija kwa kufuata tu kwamba mradi kaletwa nchini aje acheze mpira tu, mpira uchezi kawaida kwa sasa. Kwa mpira wa sasa hivi unatakiwa uone na maajabu. Yaani maajabu kwamba wewe tu, kila tukio Una sababu zako za goli moja, mbili mpaka tatu ikiwezekana. Ndio mpira unataka hivyo. Kwa hiyo bwana kama atakuwa kaja yuko serious, nadhani umuhimu wake utakuwa ni mkubwa sana katika timu yetu. Kwa hiyo hatutokuwa na kusema kwamba labda tunahitaji tena mtu mwingine. Japo hapa katikati nimeona, lakini sijajua, uongozi ndio unajua. Kuna mchezaji wetu mmoja na yeye tumemwacha Morocco.
Morocco, yeah.
Kiuhalisia mimi binafsi yangu Morocco alikuwa bado ana nafasi kubwa sana. Lakini kila kocha anasema anakuja na taratibu zake, anakuja na maamuzi yake, anakuja na taswira yake kwamba anamuona mwondoko wake au taratibu zake labda azimlizishi au sio nzuri. Lakini kiuhalisia yule bwana alikuwa akiingia hata kwenye game fulani hivi ambazo ni ngumu, maamuzi unaona anavyoamuliwa.
Unadhani Yanga Morocco mlikuwa mnamdai kitu gani? Kwa sababu ukisema ligi kuu amewapa, mkisema klabu bingwa akacheza mpaka fainali FA kwa mara ya kwanza. Hapa mlikuwa mna deni gani tena lingine kwa Morocco?
Kiuhalisia mchezaji kama Morocco kwanza walimchukua akiwa bado umri wake mdogo sana. Na game alizoshiriki za ligi kuu, klabu bingwa, alikuwa anaonyesha uwezo kabisa kwamba huyu bwana anahitaji inawezekana hata game klabu bingwa hata 3 4 aendelee kushiriki. Kwa sababu tumeangalia Morocco ana vitu vitatu vya muhimu au viwili. Morocco anapokuwa ameingia kwenye game kwa mfano kama ndo dakika 90 zinachezwa, ana uwezo wa kubadilisha mchezo. Yaani ana speed tu ambayo yeye mwenyewe binafsi anayo kwamba anaweza akapeleka mpira kasi, mashambulizi yani akawa yani muda mwingi anaenda upande wa adui yake. Tofauti na mchezaji mwingine unampa mpira anapoza, anakuwa ana speed zile. Lakini Morocco tulimwangalia msimu kipindi yupo mchezaji wetu ambaye tulikuwa tunamuita nani, alikuwa anakimbia kimbia sana, tulikuwa tunamuita kanitoka kidogo kwa sababu naye kaishaondoka.
Alikuwa anacheza namba
Namba 11 alikuwa anapenda sana kuweka 11 au 7. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tulikuwa tunaangalia na uwezo wa kukimbiza Kisinda, Kisila Kisinda.
Kisinda.
Yaani tulikuwa tunaangalia japo na yeye mpira ulikuja ukampotea, ni mpira ambao sisi tulikuwa tunaipenda ile mipira kwamba mtu akichukua mpira hawezi kugeuka nyuma. Yaani anawaza mpira au mimi niende nao tu kasi, niende nao mbele. Ndio mchezaji kidogo analeta hamasa, hata timu inapanda. Lakini usichukue mchezaji ambaye anaangalia mipira mara irudi golini, mara mpira arudishe. Mipira hiyo watu wanacheza sawa kwamba umezidiwa utarudi golini, utatoa pasi ndefu na hivi. Lakini Morocco mpira wake sijui shida kwamba ni nini. Lakini kiuhalisia alikuwa pasi kuachwa. Tuna mchezaji wetu tunampenda kama Skudu. Skudu hawezi kutusema atatupa faida sisi kwenye klabu au kwenye timu. Sababu bado nani mwepesi, lakini uwezo wa kudhibiti watu kwamba kiafya hana. Tuna mpira ule kwamba burudani na nini, kapiga hizi control zake kafanya hivi. Napenda, lakini tofauti na Morocco, Morocco alikuwa akishika mpira hata maadui zake wanajua kabisa kwamba hapa inabidi tujipange. Shughuli iliyoko hapa ni maana ya kukimbizana.
Hivi kati ya Skudu na Morocco yupi unaona alitakiwa aachwe pale watu wale?
Morocco inatakiwa abaki. Yaani kiuhalisia kabisa Morocco ilibaki tutakiwa tubaki naye. Skudu tunapenda furaha zake, lakini sio mchezaji wa kusema ambaye anaweza akatupa matokeo kwamba sasa kwa asilimia tukawa naye. Lakini Morocco uliona hata kuna game moja ile ya Coast ilikuwa ngumu sana. Lakini alivyoingia yeye Morocco na Mzinze uliona mpira ulikuwa wa kasi na cross zake zilileta matunda. Ilipigwa moja, Mzinze akapiga header, tukapata goli moja, tukaamuliwa kule Coastal kule Tanga. Tukaondoka na ushindi wa goli moja na tukawa tumepata pointi 3. Lakini nje na hapo utaangalia kabisa kwamba asinge kuwepo Morocco, ina maana ile game ilikuwa kwetu sisi ni ngumu. Asingeingia Mzinze pale, ina maana ile game ilikuwa bado ni ngumu. Kwa hiyo kuna watu ambao game zao zinaamulika tu vizuri, lakini sasa uongozi hatujui wenyewe wanatazama nini au unaangalia kitu gani.
Hebu tutazame upande wa pili kule. Upande wa pili wameshusha vyuma kule ujue.
Kwa ndugu zetu sawa wameshusha vyuma.
Vyuma.
Kwa muonekano ukimwangalia mtu hawezi kukupa majibu, lakini majibu yanatoka baada ya kuwa akishacheza zile game. Akishapewa nafasi ndio utajua kwamba huyu mtu tumepata sahihi au mtu sio sahihi. Kwa sababu hatuwezi kumtathmini mtu na kumtolea majibu kwa kumuona tu. Kwa sababu ukisema tuangalie tu hivi, kuna mtu ambaye tukimwangalia hivi mtu kama Onana tulikuwa tunasema huyu pale kwa Simba huyu itapata chafuko sana, lakini hana maajabu. Lakini kama uliona ndugu zetu kipindi cha nyuma hapa ilikuwa Baleke Baleke. Yaani walienda ile kwa ule mlipuko tu kusema kwamba alishinda goli moja, si alifunga la pili, wakasema huyu ndio mchezaji. Lakini leo hii nadhani wenyewe tu wamekaa chini, wameangalia nafasi ngapi anakosa, game ngapi anakosa. Na anapata kabisa nafasi kabisa yeye na golikipa, lakini hana maamuzi magumu.